Utapigwa sana kama hauna neno. Kama neno ulifahamu, neno ulijui, utapigwa maeneo mengi sana. Kwa hiyo ni lazima ulijue neno. Ni muhimu sana kulijua neno. Haleluya, haleluya. Tuko na kichwa cha somo kinachosema, je, mtoto wako unataka awe ni mtu wa namna gani? Je, mtoto wako unataka awe ni mtu wa namna gani? Upo uhusiano wa mzazi au mlezi na mtoto. Upo uhusiano wa mzazi au mlezi na mtoto. Upo uhusiano. Na tukawa tumeshaanza kuangalia mambo mengi sana. Na tunasimamia kile kitabu cha Mithali 22 mstari wa 6. Anasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha. Na nikakwambia umleavyo mtoto ndivyo atakavyokuwa. Umleavyo mtoto ndivyo atakavyokuwa. Na ninamshukuru Mungu sana kwa sababu ametupa neema ya, tunakwenda na mambo mawili hapa. Kuna wakati nazungumzia ndoa na kuna wakati nazungumzia watoto. Sasa ni muhimu sana kuyazingatia haya ambayo mimi ninakufundisha. Ni muhimu sana kuyazingatia. Na jana tuliangalia sana mtoto anapozaliwa anazaliwa na nyota. Na kwa hiyo anapoanza kushambuliwa, ashambuliwi mtoto, ila anashambuliwa nyota yake, anashambuliwa kile ambacho Mungu amekiweka ndani yake. Kwa wewe kama mzazi usipojua namna ya kumwombea mwanao, atashambuliwa kwenye maeneo mengi na aweze akawa na matokeo. Kwa ni kwa sababu nyota yake tayari ni nyota inayong'ara, ni nyota inayoonekana. Kwa mara nyingi sana maadui wao wanataka kuipoteza ile nyota ambayo inaonekana. Na tukawa tumeangalia ile wakati malaika anamwambia Zakaria kwamba mwanao atajazwa na roho tangu tumboni. Na nikawa nimekuambia pia uwezekano wa mtu mwingine pia kujazwa na nguvu za giza tangu tumboni pia huwa inatokea. Mtu anazaliwa tayari, anazaliwa akiwa mchawi, anazaliwa tayari akiwa na nguvu za giza. Inategemeana na aina ya chakula ambacho mama alikuwa anakula akiwa mjamzito. Anakula chakula gani? Nikakwambia chakula anachokula mama mjamzito wakati mwingine huwa kinaenda kunajisi maono au future ya mtoto. Kwa hiyo lazima uzingatie unachokula. Unachokula ndicho ambacho kinaweza kikatengeneza matokeo mabaya. Na tuko tunaangalia ile Zaburi ya 58. Tunaangalia Zaburi ya 58, 58 mstari wa 3 anasema wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao. Tangu tumboni wamepotea, tangu tumboni wamepotea. Tangu tumboni wakisema uongo. Tangu tumboni. Na nikawa nimekuuliza hao walitenda dhambi mna gani? Walipotea wakati gani? Nikakwambia ni chakula ambacho mama mzazi alikuwa anakula. Hicho ndicho ambacho kinawapoteza watoto. Na nikawa nimekueleza mambo mengi sana, siwezi kuyarudia. Wewe ambaye hujakuwepo unaweza ukaangalia kwenye mtandao. Nikakwambia hata ulimwengu wa giza namna ambavyo unawaandaa watoto wao wakati wanaenda shule. Wanawapeleka kwa waganga, wanawapeleka kwa babu zao, wanawanuia, wanawapa ilizi, wanakwenda shule. Wewe mwanao anakwenda shuleni, hujawahi kumwombea, hujawahi kumnunulia Biblia, na anajua kusoma na kuandika. Kwa anaishi kienyeji kienyeji, pasipo kuelewa kwamba ndani yake kuna kitu Mungu amekiweka. Na nikawa nimekuambia inawezekana sio kwa ajili yake yeye, lakini kuna mtoto ambaye yeye pia kambeba, ambaye yeye mwenyewe pia amfahamu ni mtoto wa namna gani kwa ajili ya taifa au kwa ajili ya mkoa au kwa ajili ya kijiji. Hajui. Na wewe mzazi hujui. Ila tutashangaa tu kwenye uzao wako anatokea rais, anatokea mwenyekiti, anatokea mtendaji, anatokea diwani, anatokea mbunge kwenye uzao wako. Lakini ulikuwa uelewi, wewe unaona umezaa mtoto. Kwa hiyo nikakwambia ni muhimu sana kumlea mtoto vizuri. Ni muhimu sana kumlea mtoto vizuri kwa sababu upekee wa mtoto huanza kuonekana tangu akiwa mdogo. Muonekano wa mtoto na future ya mtoto mara nyingi sana huanza kutambulika akiwa mdogo. Kwa hiyo ni muhimu sana mzazi kujua namna ya kumwombea mwanao, kwa sababu nyota yake inaonekana katika ulimwengu wa giza. Wanajua mtoto anapozaliwa, ulimwengu wa giza wanaelewa huyu mtoto amebeba nini na ni nini atakuja kutupa madhara baadaye. Kwa hiyo wanaanza kumshambulia tangia akiwa mdogo, tangia akiwa mdogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo naomba tusogee mbele kidogo. Kuna gharama wakati wa malezi. Lazima ukubali kwamba kuna gharama wakati wa malezi. Sasa shida ni kubwa, watu wengi wanafikiri kumtunza mtoto ndio kumlea mtoto. Kutunza na kulea ni vitu viwili tofauti. Yaani mwanao kama unamnunulia nguo, unamnunulia chochote, hayo ni majukumu yako. Lakini kumlea, kumpa mipaka, kumpa miiko kwamba ili usifanye ili ufanye, Hayo ndo malezi. Unamsaidia baadaye kuja kujitegemea. Sasa wengine mtoto anapokosea wamwadhibu. Na ukisoma Biblia inasema utamchapa kwa fimbo na utamwokoa na nini? Na jehanamu. Sasa wazazi wengi watoto wanawakosea alafu hawana muda wa kuadhibu. Ila wao wanafikiri kuwanunulia nguo ndo kuwalea. Hapana. Ishu ya malezi inatakiwa mama au baba usimame sawa sawa, na fimbo pia ihusike. Yaani mtoto wakati anakuwa lazima pia achapwe fimbo. Kwa sababu Biblia imeruhusu kwenye Mithali kwamba utamchapa kwa fimbo na utamuokoa na jehanamu. Kwa hiyo kuna tabia fulani ambazo mtoto anaweza akawa nazo, wakati mwingine bila fimbo hawezi kuziacha. Na kuna tabia nyingine zinahitaji maombi. Unaweza ukachapa kwa fimbo na asibadilike. Tabia hiyo wakati mwingine inahitaji maombi. Angalia mwanao namna anavyokupa shida, umechapa sana hajabadilika. Usiendelee kuchapa, rudi rohoni. Shughulikie ile tabia rohoni. Shughulikie ile tabia rohoni. Umepiga sana, amegoma kubadilika, rudi rohoni. Kuna tabia nyingine mtoto anazifanya kwa makusudi tu. Unapomwadhibu anaacha kabisa kuifanya hiyo tabia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba tusome kitabu cha Luka. Luka mlango wa pili. Luka mlango wa pili mstari wa 52. Nitasoma pia na kitabu cha Samueli wa kwanza. Luka mlango wa pili mstari wa 52 anasema, naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Ninaomba pia nisome kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza mlango wa pili. Samueli wa kwanza mlango wa pili mstari wa 26. Mstari wa 26 anasema, naye na yule mtoto Samueli akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia. Naye Yesu alizidi kukua katika kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Naye Samueli naye alipata kibali. Haikuwa rahisi, kuna gharama wazazi waliingia kumlea yule mtoto, kumuonyesha njia ambayo anatakiwa kuipita yule mtoto. Na ndio maana akapata kibali machoni pa watu. Na ndio maana akapata kibali mbele za Mungu. Kwani kwa sababu wazazi walisimama, walikubali kuingia gharama wakati wanawalea watoto zao. Wakati wanamlea, alikubali kuingia gharama. Alikubali kuingia gharama. Na ndio maana unaona Samueli ni mtoto ambaye amekuwa katika kimo. Na pia sio kimo tu, alipata kibali tangu akiwa mdogo. Kwani ni kibali kilianza kuonekana tangia akiwa mdogo? Kwa sababu ni mfumo wa malezi. Mama yake alimlea vizuri. Tabia yake ilimtambulisha kwamba mtoto huyu, mtoto huyu. Tabia kwa kawaida huwa inatambulisha aina ya mtoto uliye naye. Tabia ya mtoto, yani tunaweza mzazi tunaweza tukakutambua kwa tabia ya mwanao. Yaani mtoto wako tu akikaa na sisi wiki moja, tunajua tabia ya mzazi kabisa. Kabisa. Maana yake ni kibali. Kwa mfumo ambao mtoto anauishi, ule mfumo ndio ambao utakuwa unamtambulisha mzazi. Sasa anasema Samueli pamoja na Yesu walikuwa wakimpendeza Mungu pamoja na watu. Maana yake wazazi waliingia gharama. Kwa watu wengine wanapotizama mtoto wanaona kibali. Wanapomtizama wanaona kuna malezi fulani. Kwa wazazi wanaanza kupokea sifa. Wazazi wanaanza kupokea sifa kwani kwa sababu ya aina ya malezi ambayo wamewalea watoto zao. Sio kama kuna mtu ananielewa. Yaani ili umuelewe mama mwinjilisti huyu, mama mwinjilisti vizuri, kaa na mwanae. Ukikaa na mtoto wake utaelewa tabia za mama yake. Kwani kwa sababu naomba pia tusome kitabu hiki kitatusaidia zaidi. Ninaomba tusome kitabu cha Yohana mlango wa 5, afu kitabu cha Yohana mlango wa 5 mstari wa 19. Yohana 5:19, Yohana 5:19, Yohana 5:19 na mstari wa 20. Anasema mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ila lile ambalo amuona Baba analitenda. Mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ila lile ambalo amuona Baba Analitenda. Kwa maana yote ayatendayo yeye ndiyo ayatendaye mwana vile vile. Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi, alikuwa anawaambia makutano kwamba mwana hawezi akafanya kitu cha kwake mwenyewe, ila kile anachokifanya Baba ndicho na mwana huwa anakifanya. Na ndivyo ilivyo, sio tu kwa Yesu na baba yake, hata kwenye maisha ya kawaida ndivyo ilivyo pia. Kile ambacho anakifanya mzazi ndicho pia mtoto huwa anakifanya. Tabia alionayo mzazi pia na mtoto huwa anakuwa na tabia ile ile. Na ndio maana hatuhitaji kutumia nguvu kubwa sana kukujua, ila tukikaa na watoto zako tutakujua wewe ni mzazi wa aina gani. Kwani kwa sababu mtoto anaweza akakutambulisha mzazi. Mtoto anaweza yaani mtoto wako anaweza akatufanya tukakujua vizuri zaidi. Kwa hatuhitaji kutumia nguvu kubwa sana, ila tunahitaji kukaa na mtoto wako. Mtoto wako atatufundisha mambo mengi sana. Jana wakati nakufundisha nikasema somo bado ni kubwa, ila nitajitahidi sana kulinyambua nyambua ili muweze kunielewa. Nikakwambia ukishakuwa mzazi lazima uwe na muda wa kumfundisha mwanao, kumfundisha masuala ya ibada, kumfundisha utulivu, kumtulisha utulivu anapokuwa ibadani. Yaani ukiwa nyumbani kwako unafanya ibada, mwanao huwa anakuwa anafanya nini? Yaani inatosha sisi kututambulisha kwamba wewe mama bado hujakaa vizuri kwenye malezi. Mtoto anapokuja ibadani, aina ya mavazi anayoyavaa yanatutambulisha mama yake ni mama wa aina gani. Sasa nikishaanza kuongelea mavazi, kuna watu wanaanza kunichukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukweli unabaki kuwa ukweli.